Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni kubwa kuliko ambayo of course bwana ina trend sana katika mitandao ya kijamii kwa muda huu, na of course inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu jambo ambalo limeweza kuhappen of course linaonekana kama limelaza up ushindani mkubwa sana kati ya hawa watu wawili, na mmoja akionekana kama vile kauli yake aliweza kuizungumza imeweza kuchukuliwa katika namna fulani ambayo ni negative fulani, lakini pia kama kudharaulika hivi, japokuwa yeye alionekana kwamba yuko serious kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni issue ambayo ikiwahusu hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz, ambao of course for so long time wamekuwa wakionekana wapo katika career ya music na mambo makubwa sana wamekuwa wakiendelea kuyafanya na amezidi kwenda viral sana sana. Na nje ya hapo pia wako katika uhusiano wa kimapenzi na tumezidi kuwaona wakiroll up kila siku na katika maeneo tofauti tofauti, kitu hichi ambacho kinazidi kuwafanya pia waendelee kujikuta bwana anazidi kutengeneza bondi yao kubwa sana na chemistry inazidi kuwa kubwa sana na mapenzi yao pia yanazidi kwenda viral kila siku. Na of course jambo zito ambalo limekuja kuibuka hapa na kuweza ku raise up doubt kubwa sana ni kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen. Kumbuka kwamba usiku wa haujui bwana uliweza kufanyika hivi recent, takriban kama siku 3 zimeweza kupita. Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo of course viliweza kuzua doubt kubwa sana kwa kuweza kudai kwamba yeye bwana ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo katika maisha basi ni kuweza kuhakikisha anakuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho of course kiliweza ku raise up doubt kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu, yani wengi wakiwepo na negativity fulani hivyo, akiweza kuhisi kwamba hawezi kuweza kufikisha hiyo ndoto yake ambayo yuko nayo, na of course hawezi kufika katika level ya hali ya juu ambayo yuko nayo kwa namna moja nyingine. So hii imeweza kufanya pia Diamond Platnumz bwana aweze kujikuta kwamba kiasi kwamba mpaka akaweza kupanic, kwa sababu kuna moja kati ya mainfluencer ambaye si mwingine bali ni Mwijaku, kwa kuweza kudeclare kwamba hawezi kuwa tajiri namba moja kwa sababu ya watu ambao wanamzunguka ambao of course wako na fixed mindset, naweza nikasema hawajamzidi chochote, kwa hawampi chachu ya kuweza kupambana katika level ya hali ya juu. Lakini nje ya hapo pia ni kwamba anakuwa hawezi kuweza kufikia utajiri kwa sababu pia hata mtu ambaye akishindanishwa na kama mtu Fred Vunjabei bado anaonekana utajiri wake basi ni mdogo sana na hawezi akamkuta hata kidogo. So hii issue ikaweza ku raise hapo mjadala mkubwa sana na kuweza kumfanya hata Diamond Platnumz kuweza kumjibu katika comment section baada ya ile video kuweza kuipost kipande cha Instagram kwa kuweza kudai kwamba namba moja, huwezi kutakiwa kuweza kujikatia tamaa katika ndoto yako, inabidi uweke umuombe Mungu katika hiyo ndoto yake, lakini at the end of the day bwana uweze kuhakikisha unafanya kazi kwa bidii ili uweze kufikia. Lakini namba mbili, amlete basi tajiri yake ambaye anamwamini yoyote yule, afu atafute pia sehemu yoyote ile waweze kufanya mkutano wa hadhara kabisa kuweza kuonesha, wafanye mdahalo wa hadhara kuweza kuonesha mali ambazo wanamiliki, kila business gani inamuingizia kiasi gani, nikizungumzia biashara na vitu kama hizo. So hii ikadhihirisha kwamba Diamond Platnumz ameweza kupanic na ile situation ambayo imeweza kuzungumzwa kwa namna moja nyingine, ambayo imeweza kufanywa na Mwijaku na idadi kubwa ya watu kuwa na doubt na yeye. So siku ya leo pia ameweza kuonesha unyama wake kwa kuonesha moja kati ya nyumba yake kubwa sana ambayo iko kipande cha South Africa, ambayo hii bwana ni kama vile imebaki katika sehemu fulani ya kuweza kufanya marekebisho madogo madogo kuweza kuikamilisha iweze kukaa katika unyama ambao unakuwa ni bora zaidi. Na hii bwana ameweza kuahidi kwamba kati ya watoto wake hao wawili, either ni Tiffah au Nillan, atakayewahi kuolewa akimaanisha Tiffah, au atakayewahi kuoa basi ataweza kuchukua mjengo huu aweze kuishi na mpenzi wake huyo ambaye ameweza kumleta kwake, kwa sababu anaamini yeye anapambana kwa ajili ya kuhakikisha watoto wake wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana, wasiweze kupitia zile nyakati ambazo yeye aliweza kupitia kipindi cha way back ambacho of course zilikuwa nyakati ngumu sana. So ameweza kujisacrifice kwa ajili ya watoto wake na wenyewe waweze kuenjoy lifestyle katika level ya hali ya juu sana sana sana. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen hapa kati kutokana kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya mpenzi wake huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu bwana, kimeweza kuzua doubt kubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu wengi sana, kwa sababu wengi wameona kama vile amelaiza hapo ushindani na Diamond Platnumz kuanzia kwenye level ya music. Tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akifanya vizuri sana na ndiye ambaye amekuwa akimshauri pia Zuchu kwenye baadhi ya vitu kwamba hii ni hit ambayo unaweza kaiweka ikawa ni ya international, au hii inaweza kawa ni hit ya hapa till 255, kwa sababu tumekuwa tukiona project ambazo anakuwa anafanya Diamond Platnumz ndivyo ambavyo amekuwa akiziclassify. Ngoma ambayo anaitoa anajua kabisa hii itakuwa ni ya global, inaenda kufanya vizuri nje, na hii tumekuwa tukiona, that's why amekuwa aki-alert kwamba kuna new hit pia ambayo inakuja very recent.
So at the end of the day bwana, tumekuja kuona kwamba Zuchu naye ni kama vile amehitaji kutaka kuingia vitani na Diamond Platnumz. So kitu alichokifanya ndicho ambacho kimezua gumzo kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kujikuta kwamba imepata gumzo kweli kweli, kwa sababu Zuchu bwana ni kama vile amehitaji na yeye kuweza kumuonesha Diamond Platnumz kwamba anahitaji vita kwa kiasi kikubwa sana, kwamba anahitaji kuweza kumkuta katika engo ya kifedha, lakini pia anahitaji kuweza kumkuta katika engo ya music, kwa sababu anaamini kwamba ana muda mwingi sana kuweza kuprove hivi vitu, lakini pia nje ya hapo pia ana uwezo mkubwa sana na skills kubwa sana, kwa sababu tayari bwana anaamini kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye kifinance basi inabidi uwekeze sana. That's why tumekuwa tukiona naye mwenyewe anapambana katika engo yake ya music, na at the end of the day bwana anakuwa anaokota sana maokoto. So anaamini kwamba one day one time na yeye atakuwa ni moja kati ya wanawake ambao mwanamke mmoja ambaye anaiwakilisha taifa kwa kuwa moja kati ya watu wenye fedha nyingi sana, kama ambavyo yupo Selena Gomez right now ambaye ameingia kwenye listi ya kuwa bilionea mkubwa zaidi mwenye umri mdogo duniani kwa upande wa wasanii, kwa sababu tunaanza na mtu kama Jay-Z, tunakuja kwa mtu kama Rihanna, tunakuja kwa mtu kama vile yeye sasa Selena Gomez na vitu kama hizo. So wote wanaonekana dhahiri shahiri kwamba ni watu ambao wana fedha nyingi sana. So hata Zuchu ni kama vile amehitaji ushindani fulani hivi kwa hichi ambacho ameweza kukizungumza katika upande wake wa Snapchat, kwa kuweza kualert watu kwamba na yeye anahitaji kuweza kufikia level hizo kubwa sana. So watu wamecompare zile ndoto na kuweza kuona kwamba kweli bwana hao watu huenda basi Zuchu alifanya kwa namna kama kudisrespect hivi au alikuwa serious na yeye kuweza kuhitaji kuweza kuitimiza hiyo ndoto ambayo kubwa alionayo hapo kwenye kichwa chake au imagination zake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.